Wakfu kadiri ya Injili yangu.
Mpaka ubembelezwe kupita mbele wasikia aibu.
Kwa ajili yake nilivumilia mateso hata nikafa kadiri ya Injili. Nilifungwa minyororo kama mvunja sheria. Neno la Mungu halikufungwa. Kwa hiyo nilivumilia yote kwa ajili ya wateule, ili nao wapate wokovu katika Yesu Kristo. Ndiyo utukufu wa milele. Neno hili lilisadikika: tukifa pamoja na Kristo, tutaishi pia pamoja naye. Tukivumilia pamoja naye, tutatawala pamoja naye. Tukimkana yeye, atatukana pia. Hata tukiacha kuvumilia, yeye naye ni mwaminifu daima, kwani hawezi kujikana mwenyewe.
Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili. Kuwa tayari. Ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi aya ya 40. Tusimame wote.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mtu akinipenda atashika neno langu, asema Bwana. Mtu akinipenda atashika neno langu, asema Bwana. Naye Baba Mungu atampenda, nasi tutakuja kwake. Naye Baba Mungu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako e Bwana.
Viuno vyenu viwe na ukanda na taa zenu ziwake. Muwe kama watu wanaomngoja bwana wao hata arudipo harusini, ili wamfungulie mara anapokuja na kubisha mlangoni. Wenye heri watumishi ambao Bwana anawakuta wamekesha wakati wa kufika kwake. Amini nawaambieni, atajiweka tayari kuandalia, atawakalisha mezani, atawajia na kuwatumikia. Hata akija zamu ya pili au zamu ya tatu na kuwakuta hivi, wenye heri watumishi hao. Lakini fahamuni haya, kama mwenye nyumba angalijua saa ya kuja mwizi, hangekubali nyumba yake ivundwe. Nanyi muwe tayari, kwa kuwa Mwana wa Mtu atakuja msiodhani. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tumsifu tena. Basi ni mara nyingine ambayo Bwana amependa tuwe mahali hapa, sababu haya yote yametokea. Basi tumwachie huyu Bwana, yeye ndiye anayejua kila alichokitaka leo, sababu yote ni mapenzi yake, maandalizi yake kwa mwanadamu. Huyu Mungu anatuandalia vitu vingi, lakini ni juu hatujui. Ndio maana kwenye maisha unapoishi ni kujiuliza kila mara, je, mimi ni nani kabisa kwenye dunia hii? Na kila mara ni kujiuliza, je, mtu anapokuja duniani, tulipokuja kwenye dunia hii, mimi nilikuja na nini? Na wala mimi nitakaporudi nitakwenda na nini? Mtu kwanza, tunaweza angalia maisha yetu.
Ubone
Utaangalia mtoto anapozaliwa, anazaliwa yake tu hivyo hivyo, na hivyo ndio tunaambiwa kwa kweli ndio gisi mtu anavyorudi.
utanivunja. Sauti
Vitu vyote ulivyoviandaa vinabaki. Wewe kwenye maisha ulikuwa unasaidiwa na watu wengine, na siku yako itakapofika ya kuondoka, msaada ni yule yule. Maana yake unaenda unazaliwa hospitali, unasaidiwa kwa mikono ya wengine, lakini ni hivyo tu kwenye maisha. Na huyu ndugu yetu tena nasi tunamsaidia. Na kwenye maisha tena ni kujiuliza, nyumba yangu ya kwanza nimejengewa, nimeingia kwenye nyumba ambayo sikujenga mimi, na ndivyo inavyokuwa.
sikokote sana sasa.
Na hiyo nyumba ya mwisho ya mwanadamu, wanaokujengea ile nyumba hutawajua, utashtuka tu, unaona wewe unawekwa kwenye nyumba usioijua kabisa. Sasa tunapofika hapo, ndio muda wa kujiuliza, huyu mwanadamu mimi ni kitu gani kwenye dunia hii?
Ujue kuhubiri tuliwafunza tatu.
Haya majivuno.